Viongozi wa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italy wametoa wito kwa mataifa ya magharibi kutolegeza msimamo wake dhidi ya Russia. Hii ni baada ya Moscow kuonyesha dalili za kupunguza mashambulizi dhidi ya Ukraine katika mji wa Kyiv na miji mingine. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki, Mevlut Cavusoglu, ametangaza kwamba katika mazungumzo ya amani yanayoendelea Istanbul, wajumbe wa Russia na Ukraine wamekubaliana kuhusu baadhi ya mambo. Abdu Shakur Abud na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi hapo jana baada ya mazungumzo yake ya simu na viongozi wa nchi nne za Ulaya ambazo ni washirika wakubwa wa Marekani, Rais Joe Biden amesema kwamba wanasubiri kuona kama makubaliano yatafikiwa katika mazungumzo kati ya Russia na Ukraine na ikiwa Russia itatekeleza ahadi ya kusitisha mapigano. Biden amesema kwamba inaonekana wajumbe katika mazungumzo hayo wamefikia makubaliano kuhusu baadhi ya mambo, lakini kinachosubiriwa ni kuona matokeo ya mazungumzo hayo.
In the meantime, we're going to continue to keep strong the sanctions.
Kwa sasa tutaendelea kutekeleza vikwazo vikali, tutaendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ili wajilinde wenyewe na tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana kinachoendelea.
We're going to continue to provide the Ukrainian military with the capacity to defend themselves, and we're going to continue to keep a close eye on what's going on.
White House imesema kwamba viongozi hao watano wamekubaliana kutekeleza vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Moscow kutokana na uvamizi wake Ukraine. Msemaji wa Pentagon John Kirby amesema kwamba wanajeshi wa Russia wameanza kuondoka kutoka mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na hawapo karibu na mji huo baada ya Moscow kusema kwamba itapunguza mashambulizi ya kijeshi karibu na mji huo.
It does not mean that the threat to Kyiv is over.
Haina maana kwamba tishio dhidi ya Ukraine limemalizika.
Russia has failed in its objective of capturing Kyiv, has failed in its objective of subjugating Ukraine.
Russia imeshindwa kutimiza lengo lake la kuteka Ukraine, lakini wanaweza kutekeleza uharibifu na dhuluma kubwa dhidi ya nchi hiyo ikiwemo Kiev.
They can still inflict massive brutality on the country, including on Kyiv.
Tunaona kwamba hata leo wametekeleza mashambulizi ya angani dhidi ya mji mkuu.
Mjini Moscow, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kwamba ni hatua nzuri kwamba Ukraine imewasilisha mapendekezo katika mazungumzo ya Istanbul, lakini pia akaongeza kwamba hakuna makubaliano jumla yaliyofikiwa kusitisha mapigano.
Hii ni hatua nzuri. Kwa sasa hatuwezi kusema kwamba kuna mafanikio yoyote yamepatikana. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Russia imetangaza kwamba itapunguza mashambulizi yake ya kijeshi karibu na mji mkuu wa Ukraine. Mkuu wa jeshi la Ukraine hata hivyo anasema kwamba wanajeshi wa Russia wanajikusanya ili kushambulia sehemu za mashariki mwa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine walio katika vitongoji vya Brovary karibu na Kiev wanasema kwamba wameona dalili zinaonyesha kwamba wanajeshi wa Russia hawafanyi shughuli nyingi kama ilivyokuwa awali. Kwa upande wake, shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linasema kwamba zaidi ya watu milioni 4 wamekimbia Ukraine, milioni 2.3 kati yao wamekimbilia Poland kufuatia uvamizi wa Russia, ikiwa ni wimbi kubwa la wakimbizi kuwahi kutokea Ulaya tangu vita vya pili.